Wazazi yula mama mkwe, tulizungumzia mama mkwe na baba mkwe. Leo nataka nizungumzie mawifi au mashemeji katika kuingilia ndoa ya ndugu yao. Mawifi wengine, wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna man khabbaba mra'atan ala zawjiha, si katika sisi mwenye kumharibia ndoa mwanamke kwa mumewe au mume kwa mkewe. Mi nimeoa na mke wangu bukheri wa 50, mke wangu nioshesha zombo, mke wangu nipa chupi zake kumfulia, mke wake unipa sidiria. Wewe ya kuhusu nini? Wewe watakiani? Lakini wewe umeolewa, mimi nimeolewa, ashika mimba nani? Kawaida alooa na aloolewa, ashika mimba ni upi? Sasa wewe ukiniambia mimi nimeolewa, sawa, lakini atakaye kubeba mimba nani? Mwisho wa kuisha atakaye kuingia leba nani? Watakiani wewe? Ndugu yetu ameolewa. Sasa ndugu yenu ameolewa, muhimu aliwalalamikie. Yaani kuna watu ni mahasidi kwa ndoa za wendani wao. Wallahi kuna watu ni mahasidi kwa ndoa za wendani wao. Be, sawa ametawaliwa, hafurukuti, kila kitu mke wangu, kila kitu mke wangu. Wewe hukupata mume kama yeye, basi usiwe hasidi la. Nini? Yataka wao raha yao wamsikie ndugu yao kila akija mkali, atoa sauti kali. Yani akimsikia mke wangu salama, kuna vyombo vya kuoshwa, limume bwege. Akhi si ubwege. Yaani kuna wanaume wana sauti lakini mabwege. Mume yoyote anayeridhia mke wake kuteka na mwanamume huyu na kuteka na mwanamume huyu, hili dume bwege hili. Lakini mume anayezungumza na mkewe kwa lugha laini, kwa lugha ya upole, kwa lugha ya maneno tamu, usibwege. Kisha mimi huambia siku zote jamanini, hakuna aibu ya wewe kuolewa na mwanamke, aibu ya wewe mwanamume kuolewa na mwanamume. Mwisho wa kuisha wewe hutoitwa mke. Hata yeye hawezi kukuita kitandani, mke wangu, atakuita vile vile. Hivyo hivyo mume wangu. Engeza tena raka mbili mume wangu. Haikubali. Sasa kuna mawifi hawa au mashemeji. Ndugu yetu kuisha, ndugu yetu hafai, ndugu yetu ameoza. Jamani, namewashtakia. Ehe, umemuona yuwapelekwa vibaya, mkewe hana yani mume limekuwa halina wivu, limekuwa dayuthi, mkewe huteka na huyu, akiteka na huyu, mwambie bwana, sikuingilii kwenye ndoa, lakini hili ni dini. Hela kuwa na razana, kuwa mume kisawasawa, usiwe dayuthi. We mkeo saa zote wewe utakuwa ukija nyumbani mkeo ukitizana na wanaume hutekezana na huyu, ukitekezana na huyu, hamjambo, lazima mna neno. Okay, endeleani, pumbavu wahid. Huu mume huu pumbavu. Lakini la, mume na mipaka yake na msimamo wake, hakuna ruhusa mashemeji kuja kutekateka na mke wangu hapa. Lakini yeye akiingia mke wake, haya nimekuwekea nguo, sawa mke wangu. Haya nikunia nazi, sawa mke wangu. Hilo la wauchomea nini? Hilo la kuwashia nini? Si mwenyewe ameridhia. Yeye takuna nazi hapa kisha basi tusinene na mingi. Yake kuna watu wenyewe wameridhiana, mwatakiani nini? Mume wangu mpikia na mimi chai, sawa, he wallah nana. Mume wangu sijui niletee na mimi maji baridi, he wallah nana. Lakini kuna mawifi, wallahi kuna watu watakwenda kuchoma kwa hayo, kuingilia ndoa za wenzao. Mimi nasema tena, ikiwa ana mambo ambayo hayamridhi Mwenyezi Mungu na Mtume, sawa. Yani mume dayuthi dayuthi, sawa. Mwambie bwana, si sawa bwana. Wewe mume wako, mke wako amekuwa huteka na kila mwanamume, mke wako amekuwa huwapa wanaume wote mikono, mke wako huna kipimo wewe, kila mtu ajaye Mungu akwambia huni sijui wanahitaji mtu kijana, mtu kwa umesoma naye pamoja. Ha? Huu classmate wangu, huu classmate. Hey baba we. Una classmate utazua baa. Shauri yako, utazalishiwa na classmate yao. Hapo hakuna matezo. Lakini masala ni kwamba mke wangu hunituma kama kitwitwi, Yani unituma kama farasi wa jini. Ona, kuna baadhi ya watu mila zao, wake zao ndo watekao mai, wake zao ndo waenda ukuni. Yani wewe ukionekana kwenye society kama hiyo, wewe uteka mai utaambia mume bwege wewe. Watu wote watekao maji ni wake zao. Wewe kwa nini? Yaani wewe mwanamke umekumpeka kazi hiyo? Kwa wanawake ziuno zimekazana kama wanaume. Mwanamke hateki mai, mwanamke habebeshwi mzigo, mwanamke hubebeshwa kitu kimoja tu, nacho nini? Mimba. Basi. Mwanamke Mungu amejalia asibebe ila mimba, zingine beba wewe. Mungu alimwekea mimba kusudi zingine tubebe sisi, mimba iwe yake yeye. Special mwanamke. Mungu amekiumba kiumbe kile ni special, kibebe kitu kwenye tumbo lake basi. Maungo yake ukaona wanawake wengine yake maungo yamepindana, utafikiri sijui afanya kazi za jeshi. Kuni ni yeye, sijui mabegi. Yaani utakuta kuna society mwanamume utembea amevaa suti, mkewe ndo amebeba mabegi. Akhi, mimi siwezi kumkubalia. Mwambie, hey, weka mabegi chini. Wewe mwanaume, hey, beba haya mabegi. Tabia gani? Wala huku si uume, wala hii si watu kwamba wewe ndio rajal umbebesha mpaka mkeo mizigo. Wallahi huyu si mume. Huyu humdhalilisha mkewe. Lakini mwenye mume, society yao ni wanawake waenda ukuni, akaenda yeye. Society yao ndio jamii yao, ndio jamii yao ni wanawake waenda kuteka mai, kawaenda yeye. Ambiwe mume bwege, mimi niko tayari niwe bwege number 1. Lakini mke wangu asiteke maji, wala mke wangu asikate kuni. Yake kuna mambo mengine lazima tusikubali wala usiingilie, haya kuhusu. Kwa hiyo hala hala mashemeji na mawifi, msiharibu ndoa za watu, haswa watu ikiwa wenyewe wamefanya nini? Wamesulihiana, wameridhiana, wamekubaliana. Huyui ule naye huridhishwa kiasi gani? Wewe utakwenda kumfanya kisha wewe keti yote wewe, na wewe huwezi kumsaidia kwa lolote. Mwezi kutupa kila la kheri. Wengine wako hapa, mtaona kuna watu wamefurahi na hii mada, wako wengi, basi tu hatujuani. Tumewasaidia hapa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhani.